La Yesu Kristo, wewe unayenisikiza ukiwa hapo nyumbani, naitwa Askofu Muriuki, nimeokoka na mpenda Yesu. Kanisa inaitwa Kingdom Evangelical Christian Church. Tuko hapa mji wa Chuka. Wakati umetembea Chuka, you are most welcome, uje kuabudu pamoja na sisi. Make sure baada ya kubarikiwa umeshare hii mahubiri na marafiki zako, nisaidie kuhubiria watu, na wakati tafika mbinguni nikilipwa kwa kuhubiri, hata wewe utalipwa, maana kuna watu unaweza ukafikia ambao siwezi nikawafikia. Make sure you subscribe na make sure that umetumia watu kama 10 hivi, waambie wapate kubarikiwa. Nataka leo niongee neno la Mungu kutoka kwa kitabu cha Wafalme wa Pili, 2 Kings chapter 6. Nataka kuongea about connect to the one who is connected. Connect to the one who is connected. Unajua sometimes unaweza ukaunganika na watu ambao they are not connected. Unaweza ukawestwa time na mtu ukidhania yeye anaweza awe wa msaada kwako mahali fulani, kumbe hana msaada popote. Biblia inasema in the book of 2 Kings chapter 6, kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu, basi twende mpaka Jordan, twakuomba tutoe huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, aya, nendeni. The request ya huyu mmoja wa wana wa manabii ni waruhusiwe waende wakakate mti Jordan, kila mtu apende mti mmoja, ndio waje wapanue hema. Lakini Elisha akawaambia basi nendeni. Nataka usikize huu jamaa vizuri. Mstari wa 3, mmoja wao akasema, huwe radhi basi na kusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Mmoja wa hao wana wa manabii, baada ya Elisha kuambia nendeni, Biblia inasema kwamba akamwambia na kuomba uende pamoja nasi. Kwa nini hawakuenda peke yao? Walielewa we need the man who is connected na Mungu, maana ana upako, amebeba sauti ya Mungu. Mahali kuna baria tukiwa na yeye zitafunguka. Wakaelewa tukitembea peke yetu, if we face resistance, tukikutana na milima hatutaweza kuipasua. Ndio nikapia mahubiri yangu dhimu ambayo nasema connect to the one who is connected. Unganika na yule ambaye ameunganika. Halo, Biblia inasema hivi, mstari ule wa 4, basi akaenda pamoja nao, nao walipofika Jordani wakakata miti. Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha choka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali, akakata kijiti akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Akasema, kiokote basi. Akanyoosha mkono akakiokota. Ningependa uelewe hiyo mstari ule wa 6, huyu jamaa alisema, so the man of God said, where did it fall? And he saw it the place. So he cut off a stick and threw it in there, and he made the iron float. Somebody say amen. Kupitia kutembea na aliyounganika, kuna vitu, kuna opportunity ambazo hazipatikani na watu wa kawaida, lakini wale walio Na naposema kuunganika, lazima uwe sensitive in the spirit. Maana kuna nabii moja mzee in the book of First King, in the book of First King chapter 13, kukawa na man of God na kukakuwa na old prophet. Kuna siku nilihubiri hapa nikasema hatutambuangi prophet kwa sababu ya kola, hatutambui prophet kwa sababu ya kubeba Biblia ama kwa kusema Mungu amesema. Maandiko inasema tuipime kila roho. Huyu nabii mzee alipopata habari za the man of God, Biblia inasema kwamba alitumana, maana huyu nabii alikuwa amepewa masharti, akaambiwa make sure hautakula wala kunywa kwa hii safari unaenda. The assignment ilikuwa usikunywe na usikule, lakini alipoenda akakutana na nabii mzee. Nabii mzee aliuliza wana wake ya kwamba huyu jamaa amepita njia gani? Akaelezewa, akaenda akamwambia nimetumwa na malaika. In fact anamwambia malaika wa Bwana amenitokezea na akaniambia ya kwamba urudi kwangu ukule na ukunywe. Akamwambia niliambiwa na Bwana nisikule. Akamwambia mimi ni nabii na pia ninaona. Akamwambia Mungu ameniambia. Lakini hapa hata huyu jamaa alichanganyikiwa, maana huyu nabii mzee anasema the angel of the Lord, lakini huyu man of God aliambiwa na Mungu mwenyewe. Huwezi compare Jesus na malaika, huwezi compare Mungu na malaika. Hata Paulo anaweza akaongea statement nzito, lakini we rely na statement ya Yesu. Yesu anasema nini kuhusu polygamy? Anasema nini kuhusu uzinzi? Anasema nini kuhusu wakati mtu amebackslide? Hii ndiyo statement iliyo na uzito inayotoka kwa Yesu. Sasa nabii huyu akamwambia malaika alinitokezea akaniambia urudi ukule. Aliporudi akakula na akakunywa. Akiwa njiani anarudi akaliwa na simba. And the old prophet aliposikia akasema ameliwa na simba kwa sababu alikataa kutii sauti ya Mungu. Who misled this guy? Si huyu old prophet? Ndio nasema unganika na aliyeunganika, unganika na mtu ambaye ameunganika na mbingu, maana ukiwa na yeye ana uwezo wa kuongea na Mungu, maana Mungu ndiye aliye na your final word. Inaweza ikawa umepewa ndizi nyingi, lakini when it comes ni Mungu anaongea, au ni mtumishi wa Mungu ambaye ako connected na Mungu. Yesu alisema whatever I'm doing here ni ile niliona Baba akifanya mbinguni. Naye the right man who is connected to God anafanya kile Yesu aliamuru tufanye. Yesu akasema enendeni mkahubiri kwa jina langu, mtawekelea watu mikono, waliopooza watapata afya, walio wagonjwa watapona, waliopagawa watafunguliwa. Hiyo ni injili ambayo we are supposed to carry, na hii injili ya Israeli kubebwa na few of us. Maandiko inasema wote walioamini assignment yao ni kwenda, go ye unto the world and make sure you spread the gospel of Jesus Christ. Nasema jina hili la Yesu, jana nilisema liko na nguvu, and I will repeat it again in the book of Acts chapter 5 verse 28. Maandiko inasema wakawaambia, si tuliwakataza kulitaja hili jina la huyu mtu hapa? Mbona mnataka kuspread the blood of this man katika nchi yetu? Nasema wakati tunaongea habari ya Yesu, jina la Yesu liko na nguvu, maana Yesu ameunganika na Baba. Jesus is more powerful than Muhammad. He is more powerful than Buddha. Yeye ako na nguvu, maana even today nguvu hizi za Yesu inafanya kazi. Ninaongea katika anga ya mtu aliyeingia hapa akiwa connected to other altar of demonic. Umeingia hapo ukiwa connected to your ancestral altar. I'm introducing the altar of Jesus. Niseme in the name of Jesus, be disconnected right now and be connected to the altar of Jesus. Yeye ndiye kuhani mkuu. Nasema be disconnected now. I disconnect your soul, your spirit from every In the name of Jesus, inua mikono useme, today I'm connecting myself to the one who is connected. In the name of Jesus, be connected to your maker. Unganika na madhabahu ya Yesu, maana Yesu alisema hivi, mimi ni agano jipya. Yesu ndiyo new covenant ambao we don't need to sacrifice kondoo na mbuzi ndio tuondolewe dhambi. Through Jesus Christ tumetakasika. Ndio hawa majamaa walielewa damu hii ya Yesu inaweza ikasumbua, maana yeyote anayefuga mashetani, hata as I speak now, kwenu ikiwa kuna hizo madhabahu, nguvu za Mungu zinaibomoa bomoa, maana damu ya Yesu hata leo iko hai. Na maandiko inasema hivi, Pilato wakati alipelekewa Yesu akaangalia akakosa makosa yake, alisema aletewe maji, akasema nimenawa, damu ya mtu huyu haitakuwa juu yangu, bali iwe juu yenu na watoto wenu. Kwa nini? Damu ya Yesu iko na nguvu. Inua mikono useme, damu ya Yesu initakase. Huyu jamaa akamwambia, tunaomba twende tukakate miti, maana hema ni kidogo, hema ni kidogo. Walipokuwa wanaondoka, moja akasema hatuwezi enda, maana Elisha aliwaambia endeni. Kuna wakati mtu wa Mungu atanyamaza, hata Yesu kuna wakati atanyamaza, maana maandiko yanasema commit your work to the Lord, then your plans will succeed. Kuna watu waanza biashara peke yao. Kutoka leo ukitaka kuanza biashara, anza na Mungu. Hivyo ndio Methali inasema. Acha nikusomee Methali 16. Unajua, ukienda ukiwa hujaunganika utasumbuka na utasumbua watu. Mstari ule wa 3, Methali 16 mstari wa 3, commit your works to the Lord and your thoughts will be established. Tafsiri nyingine inasema your plan will succeed. Sasa ikiwa wewe umeanza safari peke yako, asubuhi unaenda Nairobi, hujakumbuka kuomba, hata hujacommit your journey to God, hata pasta wako maana ameunganika na Mungu hajui. Wakati gari unasikia inaingia kwa mtandao za Jesus Jesus, hajui uko wapi. Kwa nini anauliza Adam in the book of Genesis chapter 3 verse 9, anamuita where are you Adam? Kwa nini? Na anajua ako wapi? Maana katika kitendo kile ametenda hakuhusiza Mungu. Some people here mnafanya vitu bila kuambia Mungu. Kikiumana, umetoka hapo umeenda maternity, hujaambia your pastor, hata Mungu hujamwambia, yule umeambia tu ni mjomba peke yake. Mjomba akasema hako akatazaliwa, wewe umeenda. Saa hiyo umetumia mbinu zote, daktari wamechanganyikiwa, ndio unasema pastor, nikumbuke niko labor ward. Mbona hukusema ukienda? Connect to the one who is connected. Commit your work to the Lord, and then your plans will succeed. And never expose your deal to everyone. Leo hii unakuta mtu amechumbiwa asubuhi, jioni amepost the man to be, alafu wanakuona. Sijui kama unaelewa, kuna macho inaonanga rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguo leo hii utavaa baharini wakuone saa hiyo vile umeivaa, maana ni product yao. Wakati unaweka CCTV camera, unaweza uweke na unaiona kwa simu yako ukiwa mbali. Si kama tunaelewana? Si unaona hizi vitu tunawekanga huku kwa masikio? Moja Even biblical imekubalika, lakini ikipita mbili, tatu, nne, wewe uko katika ufalme ingine ambao hujui. Kama ni moja ni sawa, lakini ukiweka more than one, I can assure you hiyo ni desturi ya ufalme ingine. Si kama tunaelewana? Na kama umevaa usinikasirikie siku mbili, ni vile tu imekujia mahali na ndio ujue. Hata hizi mnatoboaga masikio. No, not masikio, mapua. Pua. Nikikwambia labda unaweza ukadisagree na mimi, lakini ukiwa umetoboa pua na uweke hii kitu, kupata ndoa ni kitu ngumu. Na kama uko nayo itaenda na hautajua maana they are not allowed. Ukiweka hiyo, ukiweka ya hii hapa ya kitovu, hizo si za kikwetu. Kwa hiyo kuna vitu si za kikwetu. Yeah? Hii ya kutoboa ulimi, unafikiria ndio mtu atoboa ulimi aweke kitu kwa ulimi. Hiyo si ya kikwetu. Praise the Lord. Tattoo si ya kikwetu. Wakati Mungu alikuwa anapeana instruction akasema, msinyoe nywele kwa sababu ya wafu, wala msiweke tattoo aidha kwa kuchora au kwa kukata kwa miili yenu. Kwa nini? Kwa sababu tattoo hata unapolala, wale waabudu mashetani, devil agent wakipita, inakuwaga ni kama vile unaona booster usiku inatoaga signal. Wakikuja wakiona wanajua kuna makao hapa, inawapatia njia ya kuingia ndani yako. Si kama tunaelewana? Si kama ushaikutana na nguo zingine leo hii, nguo imechorwa python au iko na picha ya warembo wengine sitawataja, ambao we know they are in that kingdom. Anakaa kama anatapika damu. You remember ule msichana aliombea tukiwa kule? Huyo msichana alikuwa na hiyo moja. Mimi namuombea mashetani itai kutoka. Nimepambana nao. Sasa nikimwombea nikaona hiyo picha iko kwa hiyo nguo ni kama mtu anatapika damu. Baada ya kumfungua nikamuuliza hiyo nguo usiku nini huwa inafanyika? Wakati walikuwa kwa hiyo ibada. Aliniambia ikifika saa 6 hiyo picha inatokanga spirit inaingia ndani yake. Anasikia kiu ya damu. Na akisikia kiu ya damu anaanza kunyonya mtoto yake damu. In the spiritual world. Kwa hivyo physically wao wanaona uko sawa, lakini kule they are taking advantage na kile umevaa. Saa ingine wanaweza hata wapike nyama, walete chakula kwa ndoto. Simei kukuta mtu amekula chakula, amelala, anaota anakula pilau au nyama. Zinatengenezwa katika ulimwengu wa kiroho na zinaletwa na mtu anakula. Sema my father, my father. Mark chapter 16. Sema hivyo, Mark chapter 16 verse 18 inasema tutakula kitu cha kufisha na kitatudhuru. Wekelea mkono kwa tumbo lako, sema my father, my father, kila uchawi niliyolishwa kwa ndoto, saa hii vile nimewekelea mkono kwa tumbo langu, ikayeyuke for the glory of God. Pigia Yesu makofi. Maana wanapokuletea hiyo chakula wanakuunganisha kwa ufalme yao. Unapovaa hiyo mavazi yao unakuwa connected to their kingdom. Unapovaa hizo more than one unakuwa connected to their kingdom. Sema Bwana nisaidie. Unajua si wote wamechora tattoo wanajua hatari yake. Wengine walikopi hata hawajuangi ni nini. Lakini ukiuliza wale wanaelewa maana ya hizo vitu, hata kuelezea utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Wojaona hata siku hizi kuna, acha niachie hapo, turudi kwa huyu jamaa because of time.
Sema twende na wewe. Ni nani unaenda na yeye? Nani anaye control your life? Manake yule anaye control maisha yako wewe, za you attach na yeye. Unaweza ukacontrol gari na uko nje. Sasa lazima ujiulize ni nani anaye drive your life. Huyu jamaa akaona hapana, haiwezekani niende peke yangu. Akasema twende na wewe. Leo kubali utembee na Yesu. Unajua kuna watu they are very proud. They are so proud. Pastor wetu, kanisa yetu is okay. Lakini ndani yako uko na Yesu. Uko na Yesu. Uko na Yesu. Maana huyu ndiye anaweza akakuokolea wakati mambo imeshindikana. Mmoja wa hao wana wa manabii alikuwa ameomba soka la mtu. Walipoenda wakaanza kukata miti, likaanguka kwa maji. Unafikiria ilikuwa kitu ya kawaida? Haikuwa kitu ya kawaida. Hii ilikuwa ni matokeo ambayo ingeleta aibu katika huduma ya mitume ya kwamba niliwapea shoka langu, mumeuza, mnanidanganya. Lakini uzuri walitembea na aliyeunganika na Mungu, aliye na mafuta. Lilipoanguka jamaa alilia, meaning that the owner alikuwa very tough. Akaulizwa limeanguka wapi? Akasema hapa. Aliyeunganika akakata kijiti akatupa pale, shoka likaelea. Let me ask you a question. Unajua mambo ingine ni beyond human understanding. Yaani kijiti ikavuta shoka kwa maji. Hizo zinaitwa nguvu za Mungu. Shoka na hata si mawe ametupa. Unajua kijiti hata hakina nguvu ya kuvuta hii shoka, lakini jamaa alidemonstrate nguvu za yule ako ndani yake. Alidemonstrate the power. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nguvu za Mungu ziko, lakini ni wachache wanaweza wakazielewa na wakaipokea. Unajua kuna kwenda church na kuna kuwa connected na Mungu. Unaposikia na mavazi ambayo ilikuwa kwa mili ya mitume iliponya watu. Hao watu walikuwa wamefika level ya kuamini Mungu, nao watu wakawaamini kama ni watu wa Mungu, ndio kukawa na manifestation. Otherwise ni makosa kukaa chini ya mchungaji hauamini. Ni makosa kubwa sana kukaa. Patie hii kiti. Kuja. Kuja. Si unaona nimeshika hii kiti hapo? Ha? Hebu shika hapo na mikono yote miwili. Shika tu. Juu nimeshika and I'm connected. Sasa funga macho yako tu. Hiyo kiti hivi nimeiguza, si ameishika. And I'm connected. I want to demonstrate something here. Sasa nguvu itoke kwa hiyo kiti na ingie kwako. Kuna kitu kinaumbika ndani yako, maana imeshikwa na mtu ambaye akona mafuta. Sasa I'm demonstrating. Umefungua macho.
Nimekwambia instruction. Unaona sasa instruction, nimempea instruction. Afunge macho ndiye asijue kile tunafanya. Eh? Funga macho yako tu, yashikilia hapo, mimi niendelee na shughuli zangu. Lakini maana kuna watu, ye mwenyewe atatuambia amesikia nini hapa. Praise the Lord. Nguo za mitume zikafungua watu. Zikafanya nini? Mara ameishika. Kuja mama Karen. Let me show you something. Kuja. Na wewe simama nyuma yake, umwekelee mikono na ufunge macho yako. Unaona, tunapoongea impartation ni kitu unaachilia kwa huyu, anaachilia kwa ule, anaachilia kwa ule. Wekelea mikono yote miwili na ufunge macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta umeachilia kwa huyu na mwingine anakuja anapokea anaenda. Na iwe hivyo kwako, inua mikono yako juu. Father, in the name of Jesus Christ, ninaachilia impartation siku ya leo. Watu hao wapokee hizi nguvu, hata wanapoenda kwao uwatendee, wakiwekelea wagonjwa mikono waponywe. Ndio hizo power in the name of Jesus. Pokeeni hiyo neema, pokeeni hiyo neema, hizo ndio hiyo. Watu wanabadilishiwa maisha. Receive the power, receive the power. Nyosha mikono yako kwa madhabahu. Ndio hiyo neema inakuja, ndio inakuja. Hii ni impartation. Nimesema connect the one who is connected, and because I'm connected, nimefungua moyo wangu sasa kwa kila mmoja aliye tayari kupokea hiyo mafuta. Receive the power. Ninasema ukirudi naye kwenu, ikavute pesa zako, ikavute baraka zako, chochote walifungia. Hiyo mikono nimeshika na moto, nimeshika na moto, pokea. Nasema vile hiyo kijiti ilivuta chuma kwa maji, ndivyo nashika mikono yako na connect hiyo mikono. Receive the power, receive the power, receive the power. Nasema neema, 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 neema. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ninasema pia uprooted now. Mahali walikuweka, nasema kama out. Mahali walikorogea, toka, chomoka, chomoka. Ndio hiyo wingu limeshuka. Receive the power, receive the power, receive the power. Moto inaongezeka. Nasema inua mikono yako, elekeza hapa. Ninahesabu moja, ikifika mara ya tatu mikono yako inafunguliwa, maisha yako inafunguliwa. Receive it now, receive it now. Mara ya kwanza, receive power. Re, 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 pakatorobokuta. Mara ya pili, receive the power now. Zimeshikwa, zimeshikwa roho za manyoka. Hizo roho za manyoka imeshikwa. Roho za manyoka, roho za manyoka. Kuna watu hapa waliwekwa kwa saiza, waliwekwa kwa mizimu, waliwekwa kwa makaburi. Hao watu moto wakamate, wakamatwe na moto. Ndio hiyo fire. Nasema hizo vitu umekalia, nimeziwakisha moto. Umekalia moto, umekalia moto, umekalia moto, umekalia moto, umekalia moto, umekalia moto. Fire, fire. Nasema fire. Repepepepepe. Repepeketalalala. Nasema ninakutoa mahali walikuweka. Ninasema come out. Nasema come out. Nimeweka hiyo kitu umekalia moto. Ndio hiyo fire. Repeketalabagada. Wewe mikono yako hapa tu, usichoke. Woo, sheleleba. Nasikia nguvu nyingi, nasikia nguvu nyingi. Oh, shalalalalalalalala. Lika ya mama mayanzeleleba. Robo shikalabagada. Ninasema.